Hauna wasiwasi chenye watu wanasema waseme, chenye watu wanaongea waongee. Bora wewe umekalkulate hesabu yako ya kwamba kuna mahali unaenda na ushindi ni sehemu yako. Pigia Yesu makofi. Natakikana ujue kuna mahali unaenda. Yesu amegharamia kwa sababu ya maisha yako. Hayuko tena makaburini. Yesu anaishi katika ulimwengu wa kiroho. Ay, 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 piga Yesu makofi. Anaishi katika ulimwengu wa kiroho, anatawala katika ulimwengu wa kiroho. Is a mighty God. Hallelujah. Piga Yesu makofi. Nataka uonyeshe hiyo madhabahu ya familia, uonyeshe ya kwamba uko na mamlaka. Onyesha hiyo madhabahu ya kwamba kuna mtu alienda msalabani akalipa gharama yote. Kuna mtu alienda msalabani akatetea wewe. Haleluya! Masaa imefika ambapo unafaa kusimama pale kwa familia, uchallenge kila maagano, uchallenge kila madhabahu, uchallenge kila magonjwa. Ay, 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 ay. Pigia Yesu makofi. Usikubaliane na chenye inasemekana pale kwa familia. Usikubaliane na hiyo hali ya familia. Watu hawajengi ni sawa, lakini wewe usikubaliane. Watu hawaelewi ni sawa, lakini wewe usikubaliane. Watu hawaendeshi magari ni sawa, lakini usikubaliane. Haleluya! Wewe uko pale kwa familia kuleta mabadiliko, si kuishi kama wao. Hapana, uko pale kwa familia kuleta historia nyingine mpya pale kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Nataka ujue kutoka leo hii wewe ni mtu wa kiwango kingine. Uko pale kwa familia kuwa mtu tofauti. Uko pale kwa familia kuleta historia mpya pale kwa familia. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Oh, lazima ukae kama Yesu. Yeye alikuwa anajua mimi lazima nishinde, ninapiganiwa na Bwana. Oh, alipokuwa kwenye msalaba watu wakasema ya kwamba wewe umeokoa wengi, tuliona ukiombea wengi, sasa si ushuke. Yesu ananyamaza, anasema hii si masaa yangu ya kushuka, hii si masaa yangu ya kuongea na maadui. Kuna masaa unafaa unyamaze, si masaa ya kuongea na watu. Kuna masaa inabidi unyamaze, wakiongea wacha waongee, songa mbele, songa mbele, pigia Yesu makofi. Ay, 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 ay. Yesu akanyamaza. Maandiko inasema akanyamaza. Yesu akanyamaza, hakuwajibu, alinyamaza. Akawekwa katikati ya wezi. Wezi pia wakaongea. Mmoja akasema, wewe unajifanya ni mkoba, si ushuka ujiokoe. Yesu akanyamaza. Yesu akanyamaza kwa msalaba. Alikuwa na mamlaka, alikuwa na uwezo, alikuwa ni mtoto wa Mungu, hakukuwa amefanya dhambi, lakini kwa sababu alikuwa anajua ananitetea mimi, anatetea wewe, kwa sababu alikuwa anajua kuna assignment yako naye, alinyamaza, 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 alinyamaza. Raundi nataka unyamaze, nataka unyamaze, wacha Mungu ashughulike. Raundi nataka unyamaze, raundi nataka unyamaze, raundi nataka unyamaze. Siku yako ya kuinuka iko mbele, siku yako ya kuinuka iko mbele. Pigia Yesu makofi, piga Yesu makofi. Leo hii Mungu amekuinua. Tembea kama Yesu, kaa kama Yesu. Kuna wakati ya kunyamaza. Wanasema unaenda kwa kanisa, ni nini tumeona kwako? Hakuna kitu. Umekaa kwenye wokovu, wewe mama wa Yesu kila wakati, kila siku ni kanisani. Watu kama hawa usiwajibu. Ndugu zako wameongea kutosha, ndugu zako wamesema ya kutosha, mpaka wazazi wameongea kutosha, mpaka kuna wengine wamedharauliwa kwa sababu ya wokovu. Nisikize, usiwachukie ndugu zako, usiwachukie familia yako. Nisikize, Upuzi kwa wale wanapotea, lakini kwa wale ambao wameamini, kwa wale ambao wako kwa Yesu, kwa wale ambao wako na imani, injili ya msalaba ni nguvu yao. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Angalia sasa, ile kitu ilisemekana ni ujinga, ndio hii imenibadilisha. Ile kitu ilisemekana ni ujinga, ndio hii imenibadilisha, ndio hii imenijenga, ndio hii imeniinua, ndio hii nimeheshimika. Pigia Yesu makofi. Hiyo kitu ya ujinga inaenda kubadilisha maisha yako. Hiyo kitu ya ujinga ambao wanasema unapata, wataona faida yake very soon, wataona faida ya wokovu. Oh, pigia Yesu makofi. Wengi wakanipatia mamwezi, wakaniambia wewe James, wewe Ekai, nisikize, tumeona mapasta wengi wanainuka wakianguka. Wakati mwingine nasikia kukufa moyo, maana kwa hii maisha ni vigumu upate mtu kukutia moyo, ni vigumu. Kuna kiwango ya maisha ambapo unatamani kuondoka kwa hii dunia, lakini ile masaa unataka kuondoka kwa hii dunia, unakumbuka watoto wako utawachia nani? Unakumbuka historia ya kwenyu, nani atabadilisha? Unakumbuka, oh, unakumbuka mzazi wako, utamwachia nani mzazi wako? Utamwachia nani mzazi wako? Utamwachia nani mzazi wako? Mzazi wako anajua tu wewe tu ndio msaada. Oh my God. Oh my God. Ukiangalia nyuma mama yako ni mjane. Ukiangalia nyuma hauna wazazi wote, hawako. Hauna mzazi, hawako. Hauna mzazi, hawako. Afadhali wengine wako na maanko. Wewe ukiambiwa tafuta anko yako haujui. Unaishi maisha ambayo haeleweki. Lakini kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya hiyo injili ambao walisema ni upuzi, leo umeheshimika. Kwa sababu ya hiyo injili ambayo ilisemekana ni upuzi, leo wamekuona, wameanza kukuona, wameanza kuona wewe, wameanza kuona wewe, wameanza kuona wewe. Wakaniambia hii wokovu utatoboa, utatoboa, na wewe ni mtoto mdogo. Kama wengine wamejaribu imeshindikana, wewe ni nani? Haya maneno yalikuwa yananiweka kwenye mawazo, ninawaza, lakini nilikuwa naambia Baba, usiniaibishe. Hata kama wengine walifail, nilisema sitafail. Hata kama wengine walianguka, walichokea kwa barabara, mimi sitachoka. Jifundishe wakati wengine wanaanguka, jifundishe kusonga mbele. Wakati wengine wanakufa moyo, wakati unakosa muda wa kukutia moyo, jifundishe kujitia moyo. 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 Kuna wakati kwa hii maisha inakuanga ni wewe peke yako. Mumezaliwa wengi, lakini kuna wakati unakuanga peke yako. Lazima ujifundishe. Dada yangu, mama yangu ambao uko mahali hapa, ndugu yangu ambao uko mahali hapa, usifikirie kujinyonga. Wakati utaenda kujinyonga, nani atabadilisha historia ya familia yako? Wakati utakufa moyo, nani atabeba watoto wako? Wakati Yako. Oh, oh my Lord. Oh my Lord. Wewe ni mtoto yatima uko mahali hapo, usikufe moyo. Kuna baba, kuna baba ya yatima. Wewe ni mjane, usikufe moyo. Kuna mume wa wajane, kuna bwana wa wajane, anaitwa Bwana wa mabwana, anaitwa Bwana wa mabwana, anaitwa Bwana wa mabwana, anaitwa Bwana wa mabwana, anaitwa Bwana wa mabwana. Yes. Yes, my Lord. Yes, my Lord. Mwambie Baba, nipatie nguvu Baba ya kusimama tena wakati wengine wameanguka. Ingia tu kwenye maombi, funga tu macho yako. Mwambie tu Baba, nipe nguvu ya kusimama tena wakati hakuna mtu wa kunitia moyo. Mwambie Baba, nipa nguvu Baba, nipe nguvu ya kusonga mbele wakati ambapo nimeachwa. Mwambie Baba, nipa nguvu ya kusonga mbele wakati ambapo nimeachwa. Mwambie Baba, nipa nguvu. Funga tu macho yako mwongeleshe Bwana. Funga tu macho yako mwongeleshe Bwana. Funga tu macho mwongeleshe Bwana. Mwongeleshe Bwana. Mwongeleshe, mwongeleshe Bwana. Mwambie Baba, wewe ndio kila kitu yangu Baba. Wewe ndio unanielewa Baba. Wakati kama huu ni wewe waniinua. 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 Wakati wa mateso ni wewe waniinua. Wakati wa mateso ni wewe waniinua. Wakati kama huu ni wewe waniinua.
Wa magonjwa, ni wewe wanielewa. Wakati ambao sina, ni wewe wanielewa. Wakati kama huu, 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 ni wewe wanielewa. Wakati wa mateso, ni wewe wanielewa. Wakati ya mateso, ni wewe wanielewa. Wakati kama huu, ni wewe wanielewa. Wakati kama huu, ni wewe wanielewa. Wakati kama huu, ni wewe wanielewa. Wakati nimeachwa, ni wewe wanielewa. Wakati nateseka, ni wewe wanielewa. Wakati mimi sina, ni wewe wanielewa. Wakati mimi sina, ni wewe wanielewa. Wakati kama huu, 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 ni wewe wanielewa. Wakati nateseka, ni wewe wanielewa. Wakati wa madeni, ni wewe wanielewa. Wakati wa mateso, ni wewe wanielewa. Wakati ya magonjwa, ni wewe wanielewa. Wakati